Jaribu kupunguza makali.
Ehe, ya ile taarifa. Wamejaribu wenyewe kulipunguza punguza, baadaye wakalinyoosha. Aziza tena akawa kwenye hali mbaya, analia, anagaragara, analia. Ule bwana wake kweli alisaidia ile siku, basi kumpa pole, kumtoa, kumrudisha, kumweka sehemu hapo tena hali yake ikawa haieleweki. Kwa hiyo changanya na ile pressure, changanya na mshtuko, basi ikabidi achomwe kisindano fulani hivi, wenyewe wanakijua kinampooza mtu, kinamtia na usingizi.
Mm. Mhm.
Mtoto tena ndo hivyo, habari yake imeshaisha.
Mm.
Hata nikawa nimekaa zangu hivi na ndani ya muda mfupi nasubiri hata kile kisindano kiishe, sijui kama atamka baada ya muda gani, ili tuongee mawili matatu, kwa sababu yule Aziza Muislamu naye aseme tumchukue mtoto tufanyeje, chochote kitu kifanyeje kifanyike.
Mm. Mm.
Hasa yule mwanaume Mwarabu akawa anasema ilo swala hana shida, aweke nini, waweke msiba kwao.
Kumbuka sasa huyu mtoto hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza vile alivyopotea mliona hospitali nini mkazika, na hii tena hii mara ya pili. Mtoto mmoja.
Na ndo ehe. Hasa na huyu historia yake haijui ya huyo mtoto. Huyu Mwarabu mimi ninavyoamini si alikuwa hayupo kwenye hayo matukio, maanake mimi kuna namna fulani hivi naamini kabisa huyu hajui baadhi ya vitu vinavyofanyaje vinavyoendelea kwa yule mtoto.
Mm.
Umeona, mimi nikamwambia we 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 we, hilo swala halipo.
Mm.
Yaani watu wakiwasikia tena eti tumeweka msiba, hili swala halipo.
Mm.
Yule akasema "Wewe na mimi ndo na maamuzi makubwa sana kwa nani? Kwa Aziza.
Mm.
Aziza ananisikiliza mimi sana,
Mm.
kwa hiyo inabidi tumsubirie. Mi nikaweke msiba na marafiki zangu wafanya biashara kibao wapo, waje tukae msiba tumalize msiba."
Mm.
Mi nikaona huyu Mwarabu huyu haelewi, afu kaja juzi ajui mimi na Aziza tumetokea wapi.
Mm.
Basi bwana Aziza alivyo akawa amechelewa kupata fahamu kwa sababu presha yake ilikuwa imepanda sana, kwa anahitaji kumweka sana kwenye ile hali ya kupumzika.
Mhm. Mm.
Umeona, ya kupumzika.
Mm.
Yule mtoto alipofariki sasa, yule dereva ambaye mimi nilikuwa naye,
Mm. Mm.
umeona, kwa sababu hapo ni saa 10 ninavyokuambia, ni saa 10 jioni, yaani mpaka kuja kuitwa huko ofisini kukaa kupewa ile taarifa, almost ilishafika saa 11 magharibi ilikuwa inaingia.
Mm. Mm.
Basi dereva akaniambia kwamba mimi inabidi nifanyeje, kuna sehemu nataka kwenda, funguo yako niache wapi?
Ndio.
Mimi unasema natakiwa kwenda.
Mm.
Nikamwambia funguo iache sehemu fulani, iache hata kwa mlinzi, mimi nitaipitia. Haya, bye bye. Kwa hiyo nipo mimi pale hospitali, nipo mume wa huyo boyfriend wake Aziza na Aziza ambaye yupo kwenye hali ambayo ifanyeje, haieleweki.
Mm. Mhm.
Mimi pale ule mwili huwezi ukalala, tofauti na hapo, ule mtoto tumchukue tukampeleke sehemu ya kumuhifadhi.
Mm.
Mimi nikasema wala hiki kitu hatukifanyi, hiki kitu kitakuja kuzua mambo mengi. Mtoto ndio alikokuwa anatafutwa. Mtoto si kule mtaani kwetu anajua alishafariki, hata alivyopatikana hakuna ambaye ashawahi kumuona.
Mm.
Ikija ikisemekana tena si mtoto kafariki msiba hapa, tutakuja kuyakuza mambo na story inaendelea huko mtandaoni kuhusu mimi, mambo atakuja kuwa mengi.
Mhm.
Amini usiamini, nilimwambia daktari namuomba huyo mtoto.
Mm.
Daktari si ndo kutoka siku ya kwanza mimi nimekuja naye yule mtoto, kwa hiyo ananielewa. Nikamwambia namuomba mimi huyo mtoto. Yule mtoto mimi nimemzungushia kanga, nimembeba, na ambapo nilikuwa na mawenge bado siko sawa kuendesha gari sisiwezi.
Mm.
Nikapanda bodaboda na yule mtoto akiwa maiti
Eh, bwana.
kutoka Mloganzila mpaka nilipokuwa nakaa.
No. Jasiri.
Gari siwezi kuendesha, nimeshavurugika na mambo yangu. Jana nzima nilikuwa kwenye gari usiku, mimi natoka Arusha na kuja Dar, mchana nimeshinda kwenye gari pamoja na makaburini kumzika Bebii. Hapa nimekuja kumuona Aziza mwanae naye kafariki na hakuna cha kufanya. Dereva huyo mkaka tuliomkodi kwa muda mfupi kuendesha naye ana dharura zake za kifamilia. Huyu bwana yake Aziza hatuelewani, tunaongea lugha mbili tofauti na yule Mwarabu.
Mm. Mm. Mhm.
Mimi nikamwambia daktari, mimi namuomba huyo mtoto.
Mm.
Saa hizo hivyo mimi saa hizo sasa yule huyu nani huyu Alchuda naye yupo kule nyumbani na yule dada kwa ajili ya wale wageni ambao wamefanyaje, wamekuja kunipa pole kwenye ule msiba. Nikamwambia mimi nakuja hapo sio muda. Si wako hapo hapo. Na wale nilikuwa nawaambia pia rafiki yangu kafiwa, rafiki yangu kipenzi, na wale waliokuwepo waliokuja msibani sasa wale ni marafiki zangu ambao ni wa muda. Nikamwambia mimi nakuja na maiti. Sasa nakuja na maiti vipi? Nikamwambia mimi nakuja hapo, nakuja na maiti. Kaniambia wewe umechanganyikiwa. Nikamwambia sijachanganyikiwa wala niko vizuri kabisa. Sijachanganyikiwa wala sina dalili ya kuchanganyikiwa. Nikamwambia mimi niko vizuri kabisa, yani sijachanganyikiwa na wala hapa nilipo sina dalili hiyo ya kupata kichaa. Yaani niko vizuri kabisa, wasiwasi wako. Akaniambia unakuja na maiti kivipi? Sasa alipotegemea alijua mimi maiti labda namweka kwenye gari na kuja naye. Nikashuka na yule mtoto, daktari akaniambia wewe unaenda wapi? Nikamwambia naenda nyumbani. Akaniambia unamweka kwenye gari, nikamwambia napanda pikipiki, mimi mtu wa kuendesha kunipeleka nyumbani hamna. Na hapo kumchukua mtoto kwenda kumpeleka tena mochwari, mambo anakuja kuwa mengi. Mimi naenda kumzika huyu mtoto, naenda kumzika. Daktari ananiambia nyie hivi mko serious? Nikamwambia mimi kama ninavyokuambia. Nikamchukua mtoto nikamfunga na zile kanga nyingine ambazo Aziza alilazwa nazo, nikasokotea mle, nimesokota tu vizuri, nimesokota tu vizuri. Nikakaa kwenye pikipiki, bodaboda kwa kifupi hakujua kama mimi nilikuwa nimebeba maiti. Bodaboda yeye nipeleke sehemu fulani, shilingi ngapi? Shilingi twende. Sana kati yule mtoto, kumbuka kipindi cha nyuma yule alishafariki na watu walishazika na msiba uliwekwa. Kwa hiyo nikaona hapa ili mambo asikuwa mengi, mambo yanazidi kuharibika, hapa inabidi mtoto kimya kimya, mambo yafanyeje, yaishi. Kwa hiyo alikuwa anang'ang'ania mambo ya kwenda kuweka msiba yule mwanaume wake na Aziza. Mimi ndo nikamwambia hapa mimi naondoka, naondoka na mtoto. Kweli mimi mtoto nikawa nimemfunika na kanga, nimeita pikipiki, nimepanda kwa sababu nikupata nguvu ya kuendesha gari sina. Umeona? Nakumbuka yule ya Altura yupo nyumbani na wale ambao walitukana mimi msibani ile mchana. Ushamfahamu mpaka hapo eh?
Mhm.
Basi mimi nikawa nimefanyaje, nimemchukua mtoto nimepanda naye pikipiki.
Ndio.
Mtoto nimefika naye sasa, nipo njiani nawaza, nipo kwenye pikipiki hapo nawaza, hivi mimi naelekea wapi na huyu mtoto? Naelekea nyumbani, naelekea kwa Aziza, naelekea sehemu gani? Mbona kama na mimi nimepagawa vibaya? Shamfahamu eh?
Ndio.
Basi mimi nikaendelea kwenda. Bodaboda ananiambia nakupeleka sehemu gani? Sasa ananiambia mtoto kalala muda mrefu, ila nafikiria mimi nimebeba mtoto ambaye yupo hai, labda kalala, kumbe mimi nimebeba maiti.
Kwenye hii ulipanda naye bodaboda umesema.
Lakini nilipanda naye bodaboda, umeona bodaboda ndo alonipakia pale nje. Sasa nipo kwenye bodaboda, lakini kwa sababu kumbuka mimi yaani sijui mimi naelekea wapi na ile maiti ujue, kwa sababu pale wanataka sehemu ambako aidha kama unalipia mtu ahifadhiwe au unaambiwa sehemu ya kupeleka ule mwili ukahifadhiwe. Mimi nipo nawaza niende Goba kwenye ile nyumba yetu? Hapana. Niende nyumbani kwangu na ile maiti? Hapana. Niende kwa Aziza na ile maiti? Hapana. Basi mimi nikabaki nipo tu. Alafu kumbuka nyumbani kwangu mie kuna watu ambao wametoka msibani, lakini pia roho yangu ipo juu kulingana na kwenye msiba wa huyu mtoto ambaye alifia Arusha. Na ubaya yule kaka yake ambaye ndo alobaki peke yake kati ya watoto watatu wa Dickson, naye anapafahamu mimi ninapokaa na anapajua sehemu zote ambazo mimi nakuwepo. Yaani sehemu kama Goba anapajua, nilipokuwa mwanzoni Masaki anapajua, nilipohamia huo muda na penyewe anafanyaje anapajua.
Ndio.
Basi ikafika sasa mimi na bodaboda tunatangatanga. Bodaboda ananiambia dada, sema sehemu moja nikupeleke, mimi nakupeleka wapi? Yaani nashindwa kufanya maamuzi. Namwambia hebu twende tu. Nimebeba vile vile mtoto. Sasa nikupeleke wapi? Muda unazidi kuna tunazunguka tu barabarani hivyo. Yaani hatuna sehemu rasmi tunayotaka twende. Basi mimi nikamwambia nipeleke ufukweni. Akaniambia kwa huku tuliko hapa sasa hivi labda nikupeleke wapi? Nikupeleke Koko. Nikamwambia poa, nipeleke. Hapo ninavyokuambia muda ushaenda, ni karibia saa 11 unaenda, yaani saa 12 kasoro.
Ndio.
Mpaka kile yani ile ule muda wa ule jua lishazama ule muda,
Eh, jioni.
giza ndo linaanza Jioni sasa. Nikaenda paka pale nikakaa, nimemshikilia mtoto vile vile huyo nikamlipa. Ah, nimemlipa ameondoka, imepita kama dakika 3 hivi. Akanirudia akaniambia, mbona unaonekana una mawazo sana alafu unakaa hapa saa hizi peke yako? Mbona kama mimi sina amani dada? Nikamwambia mimi nipo sawa. Akaniambia kwanza mwanzo nilikujua tena unakuelekea. Dakika ya mwisho umekuja kuniambia nikulete hapa. Kama una tatizo lolote dadangu, wewe niambie, mimi naweza kukusaidia hata ushauri. Nikamwambia mimi tatizo sina. Sasa anavyoniuliza vile na mambo alivyonielemea, mimi nikajikuta kinachojibu ni machozi. Najikuta nalia, moyo unaniuma, ambapo yani nimechanganyikiwa, nipo kwenye hali ya sintofahamu, sielewi kipi ni kipi, sina amani, sijui nielekee wapi, sijui nielekee nyumbani, sijui nielekee sehemu gani. Yani alivyokuwa anaendelea kuniuliza, inaonekana una matatizo, basi akawa kama anatifua moyo wangu pale sehemu penye madonda pale, anapakwaruza na mikucha, yani kama kwenye kidonda anapatonesha, yani si unaelewa.
Ndio.
Basi mimi nikawa nalia, roho yangu nalia, maumivu, moyo unaniuma, najiuliza mimi hichi nini kinanipata kwenye maisha yangu kila siku, likitoka hili linakuja hili, likitoka hili linakuja hili. Yaani nimeshakuwa na maadui kila sehemu, watu wangu wapendwa karibu wote wanafariki, mambo yanakuwa hayaeleweki, hayaeleweki kuanzia mwanzo hadi mwisho, ni havieleweki, havieleweki. Imefika sasa sehemu moyo umechoka kama binadamu.
Ndio, masaibu ni mengi.
Masaibu ni mengi kuliko nilivyofikiria. Yaani ishakuwa mzito, alafu sina tena mtu hata mmoja yule anaosimama upande wangu, ikitokea tatizo hamna, watu walishanichoka. Yaani sasa alivyoendelea kuniuliza, mbona unaonekana una matatizo, dada, kwani una shida gani? Mtoto kalala muda wote, basi nikusaidie kubeba. Sasa nikajua huyu akimbeba atajua huyu mtoto sio mzima.